Watoto simu kama kitu cha kuwabembeleza. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Ndio maana wenzetu wakatengeneza matoi, si ndio? Vile vinani vya watoto vya kuchezea. Na sisi tunaweza tukatengeneza hata kama hatuwezi kununua, tuwatengenezee vya kwetu. Amina watumishi wa Bwana. Zamani tulikuwa tunajenga mwanasesere kwenye matope, si ndio? Tulikuwa tunatengeneza watoto wa vitambaa wa mama, si ni kweli? Sasa hivi amekwenda wapi? Mbona tunawabembelezea watoto simu? Mfundishe, mtengenezee dude la vitambaa, abebe mgongoni, siku ipite. Haleluya watumishi wa Bwana. Ukiwa na fedha nunua vipo ambavyo vimetengenezwa ambavyo watoto wetu wanaweza wakachezea. Lakini tunapowapa simu muda wote tunawapoteza. Watapata uraibu, muda wote atakuwa analilia simu kuliko hata kukulilia wewe. Sasa baada ya hapo tunapoteza mtoto. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni kuharibika kitabia. Jambo gumu sana hili. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mitandao kuna lugha chafu, kuna mafundisho yasiyofaa, kuna kuiga tabia fulani anaziangalia kule. Mitandao sio lazima simu, hata televisheni yako pale nyumbani. Amina watumishi wa Bwana. Sio lazima simu, hata kompyuta ile unayoona anatumia pale ina madude mle. Lakini pia kuna kupoteza heshima kwa wazazi na viongozi, na kuna kupata mambo mengine yanayombadilisha mtazamo. Sawa sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo ni dude zito kweli kweli tunapozungumza habari ya kuongezeka kwa maarifa, ni dude. Lazima.